Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba wanakuwa mabingwa wa ngao ya jamii kwa mara ya tatu mfululizo baada ya kutoa ngao hiyo 2017, 18, 2019 mbele ya Azam wana Azam baada ya kuweza kuwachabanga goli 4 kwa 2, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulikuwa wa kuvutia sana baada ya soka zuri kuchezwa kunako uwanja huo, timu zote mbili zikionyesha uwezo, Azam wakianza kuwafunga Simba mapema kabisa na goli kusawazishwa na Eldin Shiboub dakika ya 6, lakini baadaye pia na Shiboub huyo huyo Eldin kutoka Sudan akaweka goli la pili. Lakini pia pande mwingine Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kuweka goli la tatu, goli la nne likimalizwa kimiani na Francis Kahata Nyambura aliyetokea katika klabu ya Gor Mahia ya Kenya na kukamilisha mchezo dakika 90, Simba 4, lakini pia Azam 2 wakiibuka mabingwa wa ngao ya jamii kwa mara tatu mfululizo. Je, hii ni dalili nzuri ya kuianza ligi vizuri na kutoa kombe lingine la tatu, yani back to back mara tatu baada ya kutoa mara mbili mfululizo kombe la ligi ya Tanzania bara Tanzania Premier League. Baada ya Simba kucheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam, silaha zao walizielekeza kwenye ligi ya mabingwa ambako watacheza dhidi ya UD Songo Msumbiji Jumapili ijayo. Hata hivyo, kwa wiki nzima wekundu hao Msimbazi walikuwa wakijifua katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Azam, lakini pia mchezo wao dhidi ya UD Songo jijini Dar es Salaam. Katika mazoezi ambayo Simba walikuwa wakiyafanya, Dream Online TV iliyoshuhudia wachezaji wao walikuwa wakitengeneza muunganiko huu wakiimarisha uwajibikaji wa wachezaji mmoja mmoja. Kocha wa timu hiyo Patrick Aussems alikuwa akigawa katika makundi tofauti aliyolenga kuwaweka fiti kuanzia mikononi, ambako mwanzo wa mazoezi walikuwa wakivuta vifaa fulani kwa ajili ya kuimarisha mikono, ili hali miguuni walikuwa wakifanyishwa mazoezi maalum ya kuruka viunzi. Moja kati ya vitu ambavyo vimevutia zaidi katika mazoezi yao ni pamoja na kuandaa wachezaji hao kisaikolojia. Baada ya mazoezi akazungumza nao kwa kina kwa ajili ya kuwaweka physical kit kunako mchezo wa marejeano dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, mchezo utakaochezwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili, ambako utashuhudiwa kati ya michezo mizuri sana kuweza kushuhudiwa, kwani ni moja kati ya maandalizi ambayo Simba wameyafanya vizuri, na moja kati ya maandalizi yao wakiutumia mchezo wa ngao ya jamii katika kuhakikisha kwamba wanacheza vizuri na kupata matokeo na kuona sehemu gani ambayo wamekuwa wana mapungufu makubwa. Kubwa zaidi kuelekea kuna mchezo huu, kumbuka Simba alitoa suluhu ya kutokufungana dhidi ya UD Songo, UD Songo akiwa wenyeji wa mchezo nyumbani kwao kule Msumbiji, lakini Simba akafurukuta na kuweza kutoa sare. Zoezi lingine lilikuwa ni lile la kukabiliana na kocha na wa makipa Mohamed Mwarami alikuwa akiwarushia mipira na kuwania kisha kupiga shuti golini ambako alikuwepo Beno Kakolanya peke yake. Moja kati ya vitu ambavyo huenda pia vikawa vyenye mvuto zaidi kunako mchezo huo ni pamoja na wachezaji wote kurejea kunako kikosi cha Simba, akiwemo Ibrahim Jimmy Gomba alikuwa majeruhi, lakini pia Aishi Salum Manula ambaye pia wote hawa walikuwa majeruhi baada ya kucheza na timu ya taifa Tanzania kunako michuano ya CHAN. Sasa Simba imerejea vizuri baada ya baadhi ya wachezaji waliokuwa wamekosekana kunako mchezo wa kwanza kunako dimba la UD Songo kule Msumbiji kukosekana na sasa kurejea. Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kuvishuhudia ni pamoja na soka zuri, huenda kocha akawa na chaguo sahihi namna gani ambavyo atakipanga kikosi chake kunako dimba la Taifa kwa ajili ya kupata matokeo. Kumbukwe Simba msimu uliopita waliweza kutinga katika hatua robo finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kufanya vizuri mbele ya klabu mbalimbali wakilitumia dimba la Taifa vizuri tofauti na dimba la ugenini. Lakini sasa wameanza vizuri kunako dimba la ugenini baada ya kutoa suluhu, na sasa dimba la Taifa jijini Dar es Salaam wenyewe hupinda kulita dimba lao, kwa maana kwamba vitu ambavyo vifanya kunako dimba hilo mara nyingi huwa timu zinazokuja kunako dimba hilo mbele ya Simba zimekuwa mara chache sana kuchomoka, na hii huenda ikawa ni chachu Ya mchezo huo ambao inawezekana ikawa ni kitu ambacho kitawabeba wachezaji, lakini pia ikawa ni motisha na hari kubwa kwa wachezaji na benchi zima la ufundi kuelekea kunako mchezo huo ambao ni muhimu sana kwao. Baada ya mchezo huo wa Ngao ya Jamii kumalizika, Simba Sports Club walikutana na mwekezaji wa timu hiyo, namzungumzia Mohamed Dewji, kunako dimba hilo la Taifa jijini Dar es Salaam, akionekana kukumbatiana na wachezaji hapa na pale, akiwasalimia, kuwapongeza, kuonyesha kwa kiasi gani anakubaliana na kile ambacho wamekifanya kunako Ngao ya Jamii na kuweza kulitoa kombe hilo la Ngao ya Jamii na kufungua vizuri ligi. Kumbukwe Ngao ya Jamii imechezwa mapema, lakini ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa Simba itafunguliwa Agosti 29 dhidi ya JKT Tanzania ambayo ilipangwa kufunguliwa Agosti 23, lakini ratiba ikaenda sivyo kutokana na michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo sasa Agosti 29 ndo mwanzo wa ligi kwa upande wa Simba Sports Club. Mchezo marejano mwingine utakaochezwa kimataifa ni dhidi ya Township Rollers ambao wanakaribisha Young Dar es Salaam Africans ambao wenyewe kunako dimba la Taifa watoto wa Jangwani waliweza kutoa sare ya 1-1 baada ya kutanguliwa na baadaye kuweza kusawazisha. Lakini pia wakicheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya FC Leopards wakaibuka na ushindi wa goli moja tena la jioni kabisa dakika 81 likifungwa na Papi Kabamba Tshishimbi baada ya kona kupigwa na kimakosa mabeki wa FC Leopards kutokuwa makini. Papi Kabamba Tshishimbi akaweka kambani, kapteni wa timu hiyo. Na sasa anaelekea kunako mchezo huo na wamesafiri tayari kuelekea kule Botswana katika kurejeana na timu ya Township Rollers. Nafasi ipi unaiona kwa Tanzania kwa klabu zote hizi mbili zinazoshiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini klabu mbili pia KMC dhidi ya Azam ambazo zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika? Nafasi ya Simba ni ipi kunako michuano hii, lakini pia nafasi ya Yanga ni ipi kunako michuano hii? Mimi na wewe tukutane baadaye kunako taarifa nyingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kusubscribe channel yetu, baada ya kubonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ila kisha una subscribe. Baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa. Kama unao biashara yako ama bidhaa unatamani kutangaza nasi, basi karibu sana uweze kutangaza nasi, kwani hii ndio sehemu sahihi na salama kwa ajili ya kutangaza biashara yako kwa uaminifu na nikwambie kwa bei nafuu kabisa, ikiwa ni kwa uhakika wa kuwafikia wateja zaidi ya 80,000 ama 90 ulimwenguni kote kwa wakati mmoja.